Millard Ayo, siku ya leo ambapo ni siku ya kwanza kabisa kwa tuzo hizi za comedy hapa nchini Tanzania, kwa upande wako zinaongea nini?
Yeah. Zinaongea mapinduzi, zinaongea kutambulika, zinaongea eneo jingine la ajira ambalo linamulikwa kwa nguvu kubwa kuanzia au kutokea kwenye ofisi namba 1. Yeah.
Na kiu yako sana leo ni kategori gani ambazo unasema leo nikiziangalia hizo zitanitoa kabisa kiu?
Bana, leo huwezi amini, kategori zote nataka kuziona. Nipo hapa pia kwa ajili ya kujifunza. Unajua wachekeshaji walianza kama utani, unajua, na walianza kwa nguvu zao, jitihada zao wao wenyewe. Hakuna mkono wa pengine naweza nikasema mkono mkubwa uliokuwepo nyuma yao before, lakini wakafanya stand up comedy wao wenyewe, wakaanza kujionyesha wenyewe, wakafanya za bure, baadaye wakaanza kuchajisha watu kidogo kidogo. Leo hii wameonekana mpaka ofisi namba 1 imewaona na imekubali kuja kuwa bless katika tukio lao la kwanza la tuzo. Kwa hiyo naamini kategori zote nazisubiria kwa hamu sana, kwa sababu kwanza ndo mara ya kwanza.
Sawa.
Yeah.
Tunafahamu kuna washiriki wengi na humo ndani kila mmoja labda na mshindi wake, aidha ni Eliudi, Leonardo, Kipotoshi.
Yeah.
Kwa upande wako wewe unatamani nani aibuke mshindi ambaye unakubali kile ambacho anakifanya?
Hebu hili swali anze nalo kwanza Frida Amani.
Hebu tuambie kati ya wale ambao wanashindana humo ndani.
Wengi uliowataja wako vizuri sana. Mi nasubiria ya chipukizi zaidi, tuone nani atatajwa, kwa sababu nimeona wanakuja wapya wengi na wakali sana, lakini kwenye hao wote ni noma, hiyo ni vita kwa kweli, hatari.
Frida, kwa upande wako comedy, hakuna mtu aliwaza kwamba comedy wataletewa tuzo zao wenyewe. Comedy kama comedy. Kwako wewe category gani nyingine au kitengo gani kingine unatamani kuona na wao wanapewa heshima kama walivyopewa comedy?
Wow, that's a very nice question.
Yeah.
I would say for now labda niseme mziki wa hip hop kwa sababu unajua kwenye mziki Bongo Flava ndo imekuwa na ukubwa zaidi. Na uzuri wa tuzo kama hizi zikija huwaga zinazidi kuongeza chachu na nguvu kwenye ile kazi. So kama tunataka pia hip hop iendelee kuongezeka nguvu zaidi na kufika mbali, maybe tukileta pia tuzo zinaweza zikasaidia zaidi, kwa sababu hata last time ukitizama kwenye tuzo za Tanzania kwenye mziki hip hop imepewa kwa uchache sana, haikupata nafasi kubwa.
Okay.
So maybe ikipata hivyo tutaona hata kile kipengele ambacho mimi personally naamini kilipaswa kuwepo lakini hakikuwepo, kipengele cha best female kitaweza kuwekwa kikitokea kitu kama hicho, tutapata kujua wasanii wapya na vitu kama hivyo. So yeah.
Kwako Millard, ni kitengo gani unaona kipewe heshima ya tuzo?
Oh. By the way, hilo ni swali zuri sana kutoka Ricky Media. Kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema hapa, tumekuwa tukiangalia pia zile figures peke yake zinazojulikana, zinazoonekana, lakini kuna watu ambao mimi ningetamani pia wamulikwe kwenye jamii sana na wapewe maua yao. Ni wale watu ambao hawana majina, sio watu maarufu, lakini wame amplify matumizi ya simu zao za mkononi kuwa au kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii za Tanzania. Kwa mfano, kuna watu ambao unaweza kuona, kuna jamaa mmoja amefanya kazi nzuri sana juzi kati niliona alimrekodi babu mmoja hivi akamuomba samaki kama anamtega na nini, yule babu akampa samaki. Baadaye nimeona jamaa ameanza kumjengea nyumba yule babu. Kwa hiyo watu wa aina hiyo kwenye jamii, watu ambao inawezekana hawana majina makubwa, sio wasanii maarufu, sio watu maarufu, lakini wanatumia simu zao kubadilisha maisha ya watu. Kwa sababu unaweza ukamrekodi mtu ukaanza kutengeneza michango ya watu, akamchangia, akajengewa nyumba, akabadilishiwa maisha. Kwa hiyo mimi nadhani pia hata hao tunatakiwa kuwamulika kusema kweli.
That's nice, that's nice.
Yeah.
Basi muende mkaenjoy.
Bana, tunashukuru sana kwa kweli ndugu waandishi wa habari, mabwana na mabibi, wadai kwa wadaiwa.
Vipi lakini mng'ao wake?
By the way, mmependeza.
Nashukuru sana.
Amewaka.
Amewaka
Umesema leo anaenda kama bibi wako?
Yeah, oh, she's my baby all day, all the time.
Kwa nini hutaki kuongozana na girlfriend wako?
She is mine.
Ah, huyu yuko single aishatuambia.
Nani? Hiyo ni interview iliyopita ya leo.
Una date na Millard?
Atalipuka hii nguo, lakini mnaiona inapokaka na waka hii nguo
Una date na Millard Ayo?
Changanya warangi vipi?
nyinyi.
Bana, shukrani sana kwa my brother Alfredo, ndo amenipendezesha hapa.
Poa.
Chini imepigwa na mtani kiatu na kaka mtu juu kileleni.
Mgomba vipi?
Huu mgomba mimi order kutokea nje, so as you can see hii kijana ipatipati bure bure, inabidi uwe umevuka maji kidogo.
Mgomba vipi?
From Tony.
Mtani.
Haya.
No.